إنما الأعمال بالنيات.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman ya rabbal alamin. Awali ya yote tunamhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, na ziada na rahma tunamwomba Allah azidi kuzimimina kwa kipenzi wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tulikuwa katika darsa iliyotangulia tukizungumzia al-kahana wal arafa. Walillahi alhamdu, tukajua nini maana al-kahana wal arafa, ambapo tulikuja tukasoma pia hukumu al-kahana wal arafa, kama nitakuwa sijasahau. Leo sehemu hiyo tunakamilisha khatarul kahanati was-saharati wal-arrafina ala al-mujtama, hatari ya makohani, hatari ya wale ambao wanadai kujua ilmu al-ghaibi ala al-mujtama, kwenye jamii. Lakini tuliweza kutofautisha kati ya al-kahana wal arafa. Ili hapo mtaniambia inshallah. Some kwanza hii sehemu tunakusudia kusoma na tutakuja kwenye sherehe. Bismillahir Rahmanir Rahim. Khataru al-kahanati was-saharati wal-arrafin ala al-mujtama. Awalan, al-abathu bi'aqaidi an-nasi wa ifsadiha. Thaniyan, al-kadhibu ala an-nasi والظهور بمظهر الأولياء، نشر الشعوذة وهي في حقيقتها من عمل الشيطان. علاقة السحر والكهانة والعرافة بالشرك. إن السحر والكهانة والعرافة من الأمور الشيطانية التي تناقض التوحيد، لأنها لا تحصل إلا بأمور شركية. التنجيم. تعريف التنجيم هو الاستدلال بأحوال النجوم على الحوادث الأرضية، فيقولون مثلا: من تزوج في نجم كذا وكذا حصل له كذا وكذا. حكم المنجمين ومن يأتيهم. قد يذهب بعض الجهال وضعاف الإيمان إلى هؤلاء المنجمين فيسألهم عن مستقبل حياته وما يجري عليه فيه وعن زوجه وغير ذلك. ومن ادعى علم الغيب au saddaqa man yadda'ihi fahuwa mushrikun kafirun, wadhalika lilhadithi sabiq fi at-tahdhiri min ityani al-kahanati wal-arrafin. Wakadhalika al-hadithu al-qudusi asbaha min ibadi mu'minun bi wa kafirun. Fa amma man qala mutirna bifadli llahi wa rahmatihi fadhalika mu'minun bi kafirun bil kawkabi. Wa amma man qala mutirna binawi kadha wa kadha fadhalika kafirun bi mu'minun bil kawkabi. Tunaanza na sehemu ya kwanza katika taarifu yetu ya kujua ukuhani na kujua al-irafa. Ilikuja taarifu huma di'au ilmi al-ghaibi. Mambo hayo mawili yote yamo ndani ya maana ya kudai elimu iliyojificha. Mithlu al-ikhbari bima sayaqa'u fil ardi, kama vile kuelezea yale yatakayokuja tokea ardhini. Wama sayahsulu lilinsani, na kuelezea yale ambayo yatakuja kumpata mwanadamu. Lakini katika ukuhani wal irafa ni kudai kujua sehemu ya kitu kilichopotea, kitu kimepotea wapi. Wadhālika an tariqi istiqdami shayatin, na hayatimii hayo ya kujua kitu au jambo litakuja kutokea mbele, au kujua jambo ambalo lilifanyika nyuma, kujua sehemu ambayo kitu kimepotea, ila kwa kutumia mashaitani. Alladhina yastarquna sam'a, mashaitani ambayo huwa kawaida yao wanaiba usikivu wa yale yanayojiri mbinguni. Kwa taarifu hii tunaweza tukajua nini maana ya al-kahana na nini maana ya al-arafa. Na hata nieleze tofauti ya al-kahana wal arafa. Naam, al-kahana ni kudai kujua yatakayo kuja kutokea mbele, yatakayo yajayo. Kinyume chake al-arafa ni kujua mambo ambayo tayari mfanyaji imepita. Tukasema hapa ndipo tunapoona wakati mwingine wanajitokeza baadhi ya watu ambao huitwa wataalamu, TV imeibiwa, pesa zimechukuliwa na mfano wake. Anafuatwa mtu, anaulizwa, anaombwa kufanya shughuli ya kumtafuta mtu kupitia mazingara, ajulikane aliyoiba TV, ajulikane aliyoiba hela. Inawezekana ni nyumba, ni familia. Kajitokeza mtu kaenda kuiba, kamuibia mfanyabiashara katika wana familia, na kila mmoja akakataa, sio mimi. Anatafutwa mtaalamu, inapelekwa majina, baadaye anakuja kuambia Pesa hiyo ilichukuliwa na fulani. Au inawezekana pesa iliokotwa na aliokota ni katika watu wa kijiji, aseme bana, ile pesa wakati wewe unatembea ilidondoshwa hapa na aliyeokota ni fulani. Wasema hiyo ilmu ni ilmu ambayo inaitwa al-arafa, kudai yaliyotokea huko nyuma. Sasa hapo nilikuwa nakumbusha tu khatarul kahanati, hatari ya makohani, wasaharati, na hatari ya watu ambao ni wachawi, wal arrafin, na watu ambao wanadai kujua yale yaliyojiri, ala almujtama, kwa jamii. Hatari ya makohani, ya wachawi na watu wenye kudai kujua elimu ya ghaib, kujua yaliyopita kwenye jamii. Jamii yoyote inaweza kuwa ni jamii ya Tanzania, inaweza kuwa ni jamii ya nchi yoyote. Wakipatikana hawa watu, hatari yake ipoje? Anatuambia mtunzi wa kitabu, hatari ya kwanza, al-abathu biaqaidin nasi, ni kuchezea itikadi za watu, wa ifsaduha, na kuziharibu itikadi za watu. Si mmeona nyinyi hadithi iliyokuja, man ata arrafan au kahinan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammadin. Katika riwaya ambazo ziko, yeyote atakayekwenda kwa mtu ambaye ni kuhani anapiga ramli na kadhalika, au akaenda kwa mtu ambaye anayedai kujua mambo yaliyopita, kama hivyo kujua kwamba kitu fulani kimepotea mahali fulani time fulani na nani kaiba, kujua mambo ya yale yaliyopita kwa njia hizo za kishirikina, fasaddaqahu bima yaqul, kisha akamsadikisha akamfanya kuwa ni mkweli kwa madai yake, kasadikisha, faqad kafara bima unzila ala Muhammad, basi kwa kusadikisha kwake, kumsadikisha kuhani au kumsadikisha arrafa anayedai mambo yaliyopita, kujua mambo yaliyopita, kwa yeye kuwa amesadiki hivyo, faqad kafara bima unzila ala Muhammad, amekufuru yote yaliyoteremka kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amekufuru Qur'ani na amekufuru sunna za bwana Mtume alayhi salatu wassalam, bali atakuwa amekufuru zile hadithi zote zinazoitwa ahadithun qudusiyya, hadithi ambazo matamshi na lafudhi ni maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, lakini maana ni maneno ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Amekufuru yote aliyokuja nayo Mtume, na mtu aliyokufuru aliyokuja nayo Mtume bila shaka ni kafiri, katoka kwenye nini? Kutoka kwenye Uislamu, ikiwa amafanya hivyo na ili hali anajua. Kwa hiyo al-abathu biaqaidi nnas, hawa hatari yao wanachezea itikadi ya watu, wa ifsaduha, lakini wanaiharibu itikadi ya watu. Muislamu wa kweli, Muislamu wa hakika anayejua kuwa imani ni kitu tunu sana katika maisha yake, kama mu'min asikubali kuchezewa na watu hao, na wala asikubali kuwafuata ili waichezee imani yake na waharibu imani yake. Naeleweka jamani vizuri? Jambo la kwanza hilo. Jambo la pili, alkadhibu ala nas, ikuzungumza urongo, kuwazungumzia watu uongo. Wadhuhuru bimazhari alawliya, unadanganya watu, lakini wanajidhihirisha kwa watu ni kama mawalii wacha Mungu. Huu mfano, haya maneno ukiangalia unayaona ni maneno ambayo yanawalenga wale wale ambao majina yao ni majina Hussein. Haya maneno yanawalenga baadhi ya watu ambao majina yao ni Hussein, Muhammad, Ali, Sinan, Rashid. Yanakwenda huko kwa sababu aliposema bimadhhari al-awliya, wanajidhihirisha wakiwa wamebeba sura ya watu wema, mawalii. Bila shaka asiyejipamba na huo Uislamu hawezi kuwa ni aulia, hawezi kuwa walii. Tunakubaliana hivyo? Wanajidhihirisha bimadhhari wacha Mungu. Fahamu, baba yangu mimi alikuwa Muislamu, ukoo wetu sisi ni Waislamu, hakuna katika ukoo wetu asiyekuwa Muislamu. Kwa hiyo Uislamu sisi, mtu ikitokezea katika familia yetu si Muislamu tunamshangaa kabisa. Uislamu wa jina. Umefahamu? Kwa hiyo ni kuwadanganya watu. Na hii ni kuwa wanazuoni wanasema makohani wanaodai ilmu al-ghaib sio kwamba hayafikii kusema kweli, hufikia wakati mwingine kusema kweli, lakini katika mambo 100 moja ndiyo la kweli, 99 ni urongo. Ndio maana utaona baadhi ya watu ambao maisha yao wameegemeza kwa watu kwa namna hiyo, wataalamu. Mtu anakwenda anaambiwa, wewe hauzai kwa sababu baba yako amekutenda, wewe mimba zinatoka toka, hakuna mtu mwingine ambaye anasababisha, ni mama yako. Unaelewa vizuri? Mama yako ni mtu. Mama yako ni mtu mbaya sana. Yaani anawatafuta watu wote, hakuna ambaye anaweza kufanyia ubaya, ila anaweza kufanyia ubaya ni nani? Ni mama ambaye umelala ndani yake, ndani ya tumbo lake miezi mingapi? 9. Kero, bugdha, hali mbaya, hana amani, hasinzii vizuri, hakai vizuri. Eti huyo huyo ambaye ana uchungu na wewe ndio amekufanyia, amekuroga. Al-abathu, wanachezea itikadi za watu na kuharibu. Lakini uongo kwao, akikwambia mambo 100, moja ndiyo sahihi, mengi ni uongo. Tatu, anasema nashru sha'wadhati, hatari ya makuhani na hawa watu wachawi pamoja na al-arrafin, hawa ambao wanadai ilmu al-ghaib ya mambo ambayo tayari yamepita. Nashru sha'wadhati ni kueneza mazingaombwe, mazinga ambayo tunaita kiini macho. Kiini macho, ukimwona mtu anafanya kiini macho, fahamu kuwa kiini macho hakitendeki, ila kinatendeka kwa njia za nini? Za ushirikina. Wewe Muislamu ambaye watu wakija katika mambo yanayokufurahisha, ni wewe kutazama mazingaombwe ya watu hao, fahamu unashiriki ushirikina, kwa sababu mambo hayo hayafanyiki ila yanafanyika kwa njia za kishirikina. Mazingaombwe ni mambo yameharamishwa. Muislamu hataki kuhudhuria sehemu ambayo wanaonesha mazingaombwe. Yawezekana wengi tumeshashuhudia, tumeshahudhuria, kwa kuwa tulikuwa hatujui kuwa mambo hayo yanafanyika kuwa ni mazingaombwe yanatokana na uchawi. Sasa kwa kujua kwetu hatutaki kuhudhuria. Sisi unasikia mvulana amezaa mtoto wa kike na mtoto analia, mazingaombwe. Mtu anakwenda sokoni, anakusanya watu, anasema nikatieni majani, alafu anaanza kufanya mambo yake pale, Na kwenye karatasi majani yale yanageuka kuwa pesa. Mazingaombwe, kini macho. Ingelikuwa yeye hali hiyo anaiweza, umaskini alionao wa nini? Kwa sababu wanaofanya hivyo ni maskini wa kutupa. Ule umaskini na ufakiri unatoa harufu sawa. Unajua unaweza kuwa ni maskini mpaka umaskini unatoa harufu. Yaani ule ufakiri umezidi mpaka unatoa harufu. Ana umaskini huo ambao umaskini wa hohehahe, anahitajia hiyo pesa, kwa nini asifanye hiyo akawa anapata pesa? Alale kwenye, aishi kwenye nyumba yenye kuvuja, ashindwe kumsomesha mtoto wake, ashindwe kumhudumia mke wake, na ana ufundi akiufanya pesa zinaweza kugeuka nini, majani yanaweza kugeuka kuwa pesa. Kwa nini asifanye hivyo akawa kila siku yeye maisha yake ni burudani? Tunasema kwamba nashru sha'wadhati, uchawi pamoja na kuhani, hatari yake kubwa ni kueneza mazingaombwe. Wa hiya fi haqiqatiha min amali shayatin, na mazingaombwe katika uhakika wake ni katika matendo au vitendo vya mashaitani. Sasa vitendo vya kishetani haviwezi afikiwa na kukubalika na mtu ambaye kifua chake kimejaa imani ya la ilaha illa Allahu Muhammadu Rasulullah. Kisha baada ya hapa anasema alaqatu sihri wal kahanati wal arafati bishirk, mahusiano ya uchawi, mahusiano ya uchawi na ukuhani na arafa, mahusiano yake makubwa na ushirikina ni nini? Kwa sababu inawezekana mtu akaona sihir sio ushirikina, mtu kuwa kuhani sio ushirikina, si mimi naswali bwana. Mahusiano ya uchawi, ukuhani, uarafa na ushirikina, mahusiano yake yakoje? Anasema mtunzi wetu, inna sihra, hakika uchawi, walkahanata, na ukuhani, wa kudai yale ambayo yatakayo kuja tokea, lakini wal arafa, kudai kufahamu yale ambayo yalikwisha tokea, minal umuri shaytaniyati, haya ni katika mambo ya kishaitani, allati tunaqidu tauhid, mambo ambayo yanapingana vikali na tauhid. Anayesema la ilaha illa Allah, hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, afahamu akifanya uchawi, akifanya ukuhani, akifanya uarafa, amefanya mambo ambayo ni ya kishetani, yanapingana na la ilaha illa Allah anayoitamka asubuhi, anayoitamka mchana, anaitamka alasiri, anaitamka magharibi na anaitamka isha, bali la ilaha illa Allah ambayo inapita pita katika ulimi wake. Hayo mambo yanapingana na hiyo la ilaha illa Allah. Liannaha, kwa nini yanapingana na tauhid? Liannaha la tahsulu illa bi umurin shirkiyya, kwa sababu mambo haya hayapatikaniki ila kwa kupitia mambo ya kishirikina. Kwa kuwa yanapatikana kwa mambo ya kishirikina, ndiyo maana ikawa mambo hayo yanapingana na tauhid. Haya ni mambo matatu ambayo yameyataja mtunzi yanayoonesha hatari ya mtu kuwa kuhani, ya mtu kuwa ni mchawi, lakini ya mtu kudai kujua elimu ya mambo yaliyopita, au hatari ya mtu ambaye anakwenda kwa kuhani au anakwenda kwa mtu ambaye anadai kujua elimu ya yale yaliyopita, kwa njia za kishirikina. Yaonyesha hatari mtu kuwa kohani au kuwafuata makohani ambao twawaita sisi, na inajulikana hivyo kuwa ni wataalamu. Baada ya hapo tunaenda kwenye tanjim. Nini maana ya tanjim? Taarifu tanjim, unajimu au kutumia, kudai kutumia elimu ya nyota, ndio inaitwa nini? At-tanjim. Anasema huwa listidlalu, maana ya unajim, tanjim, huwa listidlalu bi ahwali nujum, ni kutumia dalili kupitia hali za nyota, ala alhawadith al-ardhiyya, juu ya matukio yatakayokuja kutokea ardhini. Ni kutumia kama dalili kwa hali za nyota zilivyo juu ya kufahamu matukio yale yatakayokuja kutokea ardhini. Anasema fayaqulun mathalan, watu wanasema kwa mfano, man tazawaja fi najdi kadha wa kadha, atakayeoa katika wakati wa nyota fulani, nyota kadha na nyota kadha, hasala lahu kadha wa kadha, atapata kadha na atapata kadha. Unaenda kwa mtu anaitwa mtaalamu akwambie kwamba kwa jambo lako safari yako haitakiwi usafiri tarehe 1. Safari yako unatakiwa usafiri kuanzia tarehe 15 kuendelea mbele. Mtu akawa ameshapanga safari, mpanga nguo na kila kitu, nasikia ameahirisha safari. Ndio unajua wazee wameniambia. Shaelewa? Wazee wameniambia. Wewe ukishakuwa ni mnajimu, hata ukiwa kijana mdogo unaitwa mzee. Mzee ameshasema safari yangu si njema. Kwa nini nyota fulani inayotokeza tarehe fulani hiyo kwako mnaenda vizuri? Wanasema hasala lahu kadha, ukitoka katika nyota fulani utapata 1 2 3. Kisha amezungumza maneno mafupi tu, kisha baadaye akaja kutuambia hukumul munajimin. Sasa kabla hatujaenda huko, tueleze hapo maneno. Wamesema baadhi ya wanafunzi katika kuelezea unajimu, wanasema at-tanjimu ala qismain, kutumia nyota, matumizi ya nyota yako namna mbili, au yamegawika sehemu ngapi? Mbili. Ala qismain. Al-awwal ilmu ta'thiri, matumizi ya kwanza ni matumizi ya elimu ya kuathiri, elimu ya kuathiri. Wa huwa al-istidlalu bil ahwali al-falakiyya, na maana yake ni kutumia dalili kwa hali za anga, ala alhawadith al-ardhiyya, juu ya matukio, kwa kujua matukio yatakuja kutokea ardhini. Bi an taj'ala asbaban mu'athiratan au muqarinatan la, bi an tuj'ala asbaban mu'athiratan au muqarinatan laha, pale tu zinapotumika zile nyota na kujaliwa hizo nyota ni sababu zenye kuathiri au zimeambatana na matukio.
Yani mfano wewe na huyo mchumba unataka kuoana, zikitazama nyota zenu nyinyi wawili na tarehe 7 hamwezi ishi vizuri. Ili wewe na huyu mwanamke muweze kuoana na maisha yenu yawe mazuri, inabidi subiri mwisho wa mwezi. Hapa ni kuwa nyota hiyo inayotumika imefanya kuwa ni sababu inayopelekea athari yake maisha mema, mkienda kwa kama alivyosema, na mkienda kinyume athari yake ni maisha ya ndoa kuwa mabaya. Ndio maana yake kujaliwa hizo nyota na kufanya kuwa ni sababu. Kwa hiyo jambo la kwanza katika elimu ya nyota ni elimu ya tanjim, kuzitumia nyota ni elimu taathiri, ni elimu ya kufahamu kuwa nyota zina athari. Jamaa mnanielewa? Zina athari. Fa in i'taqada annaha al-fa'ila au al-mu'athira, kama mtu Muislamu ataitakidi kuwa nyota hizo zinatenda, nyota hizo zinaathiri, sawaun binafsiha, zinaathiri zenyewe kama zenyewe, au iddaa annaha muathira biidhnillahi ta'ala, au akadai kuwa nyota hizo ukienda sambamba na maelekezo unaopewa kuhusiana na hizo nyota, insha Allah, kwa idhni ya Allah itakuwa kadha wa kadha. Yote mawili, kusema kwamba nyota kama nyota zenyewe zina athari, au ukienda kwa maelekezo haya insha Allah kupitia nyota kwa idhini ya Allah, sawa, itakuwa kadha wa kadha. Wanazuoni wanasema fa huwa shirkun shirkan akbaran mukhrijan min almilla, hiyo ni shirki kubwa inayomtoa mtu kwenye nini? Kwenye Uislamu. Hii ni aina ya kwanza. Athani ilmu taisirin, ni kujua matumizi ya nyota, kujua kwa kuyafanya mambo kuwa mepesi, kuyafanya mambo kuwa mepesi. Wa huwa alistidlalu biha ala aljihati, na hii ya matumizi, elimu ya matumizi ya nyota kwa kufanya mambo yawe mepesi, kuyafanya mambo mepesi. Wa huwa alistidlalu biha, ni kuzitumia nyota kama dalili, ala aljihati, ni dalili inayomsaidia mtu kujua pande za dunia. Wa mawaqi albuldan, na kujua sehemu za miji. Wa nahwi dhalik, na mfano hayo. Ikiwa itakuwa matumizi ya nyota ni matumizi ya ilmu taisiri, ya kufanya mambo yawe mepesi, fa huwa jaizun la mahdhura fihi. Elimu hiyo kutumia nyota kwa upande huo yafaa na wala ndani yake hakuna uharamu. Jamani, mnanielewa? Ndani yake hakuna nini? Hakuna uharamu. Ndio unampata mwanazuoni anasema hivi, alamatul jihati, anasema alhikmatu min khalqi an-nujumi allati akhbarana biha fi kitabihi al-karim hiya, hekima ya Allah subhanahu wa ta'ala kuumba nyota ambazo ametueleza, ametupa habari yake ndani ya kitabu chake kitukufu. Hekima yake ni kama ifuatavyo.
Nasema alilmu aljihati wa mawaqii albuldan nahwi dhalika
Anasema hivi, mrudisha, wa huwa alistidlalu biha ala aljihati wa mawaqi'il buldan wa nahwi dhalika fahuwa jaizun la mahdhura fihi. Jambo hilo la kuitumia nyota kwa ajili ya kufanya mambo yawe mepesi inafaa. Lakini mambo yawe mepesi namna gani? Wanawazuoni wakasema alhikmatu min khalqi nujum, hekima ya Allah kuumba nyota, allati akhbarana Allahu biha, ambazo katueleza katika kitabu chake, fi kitabihi alkarim, katika kitabu chake kitukufu Qur'an. Hiya hekima hizo ni kama ifuatavyo. Ukipenda unasema siri alizoziweka Allah katika kuumba nini nyota ni kama ifuatavyo. Siri ya kwanza, alamatun ala aljihati allati tu'rafu biha aljihatu alasliya wal far'iyya. Ya kwanza ni alamatun ala aljihat. Unaweza kutosheka nao. Nyota Allah ameziweka katika siri yake ni watu wajue maeneo na pande katika ulimwengu. Watu ambao wanasafiri baharini, mfano kama bahari ya Hindi, wanaishi watu wengine visiwani, wanasafiri wakati mwingine safari zao kutumia mashua, si kweli ndugu yangu? Wakati mwingine safari zao hupenda sana kusafiri time ya usiku, kwa sababu usiku safari huwa ni fupi. Yaani Allah alivyoweka katika siri ya usiku, safari usiku huwa ni fupi, huonekana kuwa fupi. Sasa watu wakati mwingine hutokezea wakapotea, wako ndani ya bahari wanapotea, hawajui walikotoka ni wapi wala wanakokwenda ni wapi. Mtaalamu anakuja, watu zamani walikuwa wanajua sana mambo haya, anasema hebu tazama nyota fulani. Sasa ukiona nyota hii iko upande huu, basi ujue tunakokwenda kupo upande wa kushoto. Lakini ukiona nyota hii iko upande fulani, tunapokwenda utakuwa ni upande wa kulia. Kwa hiyo nyinyi mlikuwa mmepotea njia, mngeenda upande wa kushotoni, ilipoonekana nyota imekuwa nyinyi mzunguko hauko, mambo rahisi, ndio akaita ilmu taisiri. Hali hiyo hiyo ikitumika wakati wa Waarabu zamani kabisa huko jangwani, hata sasa sehemu za jangwa ni kama baharini, kutokezea mtu akapotea, anaambiwa sasa elimu ya nyota inatumika hapo kujua wewe unakwenda wapi. Ndio alamatu ala aljihati, nyota ni alama zinazokujulisha pande za dunia, unakotaka kwenda ni wapi. Hekima ya kwanza ni hiyo. Mbili, yuhtada biha almusafiru ila jihati albuldan, huongokewa msafiri kule anakokwenda katika maeneo na pande za mji, anaongokewa, inakuwa kwake ni mwongozo. Naeleweka vizuri? Kwake ni mwongozo, hana haja ya kumuuliza mtu. Limaarifati turuqiha au amakini wujudiha, na hiyo ni kwa ajili ya kujua njia zinazomfikisha kwenye pande hizo katika miji au maeneo ya maeneo yake, maeneo ya pande ambako anakokuelekea. Hiyo ni hekima yake ya pili. Na tatu, zinatun lisamai dunia, nyota zimewekwa na Allah zikiwa ni pambo kwenye uwanga, kwenye anga la duniani.
Allah subhanahu wa ta'ala amezungumza katika Qur'an akasema walaqad zayyana ad-dunya bimasabiha waja'alnaha rujuman lishayatin. Tatu, zinatu lisamai dunya, ni pambo kwenye anga la duniani. Nne, rujuman lishayatin. Hekima ya nne, Allah subhanahu wa ta'ala ameumba nyota zikiwa ni vimondo kwa mashaitani. Nyota wale mashaitani almustasriqina lisam'i, wale ambao huenda mbinguni huko, mashaitani wa kijini wanataka kuiba siri zilizopo huko mbinguni, waziteremshe ardhini, wawaambie watu kuna kadhaa, kuna kadhaa, kuna kadhaa. Ndio kaambiwa kwamba wanaotaalaq, wale wenye uhusiano na mashaitani wanaoyasema yote si ya urongo, mengine huwa ni ya kweli, lakini asilimia kubwa huwa ni urongo, kwa sababu huwa kuna siri. Wakati mwingine mashaitani wa kijini wanafanyaje? Wanaiba. Katika 100 unapata moja ambalo la kweli. Sasa hiyo si kweli. Nasema tatu ni pambo kwenye anga la dunia, kwa ajili ya anga la dunia. Na nne, rujuman lishayatin, ni vimondo kwa wale mashaitani wakipaa kule, Allah subhanahu wa ta'ala huwaadhibu kwa kutumia nyota zake. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala kuthibitisha hilo katika Qur'an, walaqad zayyana dunya bimasabih. Nimekosea, nimeruka eh? Walaqad zayyana samaa ad-dunya bimasabih, kwa hakika anga la dunia tumelipamba kwa taa. Taa zilizotajwa hapo sio taa zetu. Taa zilizotajwa hapo ni nini? Ni nyota. Waja'alnaha, na tumezijalia hizo nyota, tumezifanya hizo nyota rujuman lishayatin, ni vimondo kwa ajili ya kuwapigia mashetani. Abu Qatada rahimahullahu ta'ala alipokuwa anatafsiri aya hii anasema hivi: khalaqa hadhihi nujuma bi thalathi, Allah subhanahu wa ta'ala ameziumba hizi nyota kwa mambo mangapi? Matatu. Qatada anasema jaalaha zinatan lisamaa, Allah amezifanya hizi nyota ni pambo kwa ajili ya wingu wa dunia. Mbili, wa rujuman lishayatin, lakini Allah ameziumba hizi nyota akazifanya kuwa ni vimondo kwa ajili ya kuadhibu na kuwapiga wale mashaitani. Lakini wa alamatin yuhtada biha, na ni alama ambazo watu wanaongoka, wanapata hidaya, wanapata kufahamu wanakoelekea ni wapi na kufika kwenye maeneo yao kupitia nyota hizo. Yuhtada biha. Kisha akasema maneno haya, faman taawwala fiha bighairi dhalik, yeyote ambaye atakayetafsiri kuhusu hizo nyota tofauti na tafsiri hiyo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameziweka nyota kwa malengo yake hayo, akhtaa, atakuwa amekosea. Wa adaa nasibahu, na atakuwa nasibu yake, shea yake ameipoteza. Watakallafa ma la ilma lahu bihi, na atakuwa amejilazimisha na mambo na kuyajua mambo ambayo yeye hasa hana elimu nayo. Yani kuitumia elimu ya nyota kwenye maeneo mengine ya kudai ilmu ghaibi, Ni kudai, ni kujilazimisha kujua mambo ambayo hasa mtu hana elimu nayo. Haya maneno ni maneno ambayo yamenukuliwa na Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala katika tafsiri yake mujalladi wa 3 kurasa nambari 305, lakini al-Imam Shawkani rahimahullahu ta'ala ameyanukuu maneno hayo hayo katika kitabu chake Fathul Qadir mujalladi wa 5 kurasa nambari 363. Haya maneno tuliyosoma ya Qatada ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala khalaqa hadhihi an-nujuma li thalathin ja'alaha zinatan lis-sama wa rujuman lishayatin wa alamatin yuhtada biha. Kama umeandika vizuri, kama hujaandika vizuri naweza kukupa daftari ukanukuu. Tutaishia inshallah hapo kwa siku ya leo. Tukija tutaanza hapa hukumu almunajimin wa man yatihim, hukumu inayowahusu watu wanaodai kujua elimu ya nyota na hukumu inayowahusu wale wenye kuwafuata wale wenye kudai elimu ya nyota. Tutaanzia hapo inshallah taala kwenye darasa itakayofuatia.
Nafunga au tunaendelea?
Maswali? Sawa. Kama unataka maswali ulize.
Nilikuwa na masala kama mawili yamechanganya.
Sawa.
Anaongelea habari za nyota kama nyota zenyewe, na kwa hapa chini kwenye tafsiri hii ya taarifu atanjimu anasema man tazawaja binajmi kadha wa kadha. Hili la kwanza. Sasa anayeoa katika nyota hii na hii, alikuwa anamaanisha nyota hizi zinazowaka au kama hizi za watu wa ushirikina wanaosema kwamba nyota ya huyu na huyu havijaoana, hizo zinakuwa si hizi za kuwaka. Nitaka tafsiri kidogo hapo. Alafu nyingine ni hukumu ya mu'min katika hali ambazo tunaishi nazo katika mujtamaa. Unaweza usiende kwa arafa wala kahana, lakini ukawa unatoka ndani tu, una safari, mara pa mtu akapiga mweleka mbele yako, akasema safari inakosa, ukaahirisha. Mara mbwa akakatiza, ukarudi ndani, ukasema hii safari kwa ishara hizi si nzuri. Sasa ile katika hukumu za sheria ile ni nini? Ina maana haujaenda sehemu yoyote, ila kuna vitu umeviona ukawa umeahirisha jambo na kurudi ndani.
Sawa. Tunaanza swali la kwanza. Man tazawaja fi najmi kadha, katika nyota fulani. Hii inaweza ikaingia maeneo yote mawili. Shaelewa vizuri? Kwa sababu wale munajimun wenye kudai elimu ya nyota huwa wanachukua jina lako, alafu wanachukua jina la yule ambaye unamkusudia. Na sio kuoa tu, inawezekana unayefanya naye biashara kwa shirika akawa ni mtu ambaye anaamini hayo mambo, akaenda kwa mtaalamu akamwambia, hebu niangalie mimi nyota yangu na huyu tunataka kufanya naye biashara, tunaenda sambamba. Hii sasa hiyo nyota. Yule achukue jina lako aliandike, achukue jina la wewe aandike, na pengine wewe utadaiwa jina la mama na yule jina la mama. Anasema kwa namna nilivyoona hapa, nimepiga mahesabu yangu, wewe una nyota ya aina fulani. Wao ambao unajua yaani nyota zina majina ya watu. Nyota yako wewe ni ya moto, nyota yake labda ni ya maji. Itafikia wakati mtakuwa mwelewa. Kwa hivyo ndivyo wanavyofanya kwa mume, mwanaume anayetaka kuoa. Wewe na huyu hamwezi mkaoa. Ila naweza, kwa kuwa umempenda, naweza kubadilisha mambo. Nyota yake ni ya moto, labda mwanamke huyo, naweza kubadilisha. Yaani yeye anaweza kubadilisha.
Ikabadilika ile nyota ikawa nini? Ikawa ya maji. Au nitafanya ya kufanya, nyie mkioana alhamdulillah mtakwenda vizuri. Kwa hapo inakuja kwamba ukioa wewe katika hii nyota ambayo haiafikiani na nyota yako, utapata 1, 2, 3. Ushaelewa vizuri? Lakini inawezekana ikawa tafsiri yake ukioa kwa kutumia nyota yenyewe, tarehe hizi nyota yake yenye kung'aa ni nyota fulani, ni mwanzo wa mwezi, nyota fulani ndio yenye kung'aa sana. Ukioa kwenye muda wa nyota hii, navyoona wewe mambo yako hayawezi kuwa mazuri. Lakini wewe oa kwenye nyota fulani mwisho wa mwezi, hiyo unaelewa vizuri, inaingia katika kadha wa kadha, yote hai. Ama hii ya kwamba umepiga mweleka, ushaelewa vizuri, kubadilisha safari, safari hapo hapo, hiyo sio nyota. Sasa ni umeona kibaya ukakipa tafsiri mbaya kwamba mwanzo wa safari tayari ishakuwa hivi, huko mbele naona kutoka vizuri. Yaani wewe unatoka hapa unataka kusafiri, unaenda Bukoba, unaenda wapi? Umekatiza kukosa magari, ukatembea mbele pale, baiskeli kupitia ikachana nguo, mara imepita mwendo wa kupa kofi. Unapokwenda mimi naona kama ishara sio. Sasa hapo ni unazungumza na moyo wako, haingii katika ushirikina. Kwani si kuna wakati mwingine roho huwa inakataa jambo, na ukilifanya jambo, ukilinganisha kulifanya ile jambo, mambo yanakuwa mabaya. Si wanatumia watu wengine sema wakati mwingine moyo ni mganga tu, kitu kama hicho. Unaposwali wewe istikhara mathalan, unamwambia Allah, kama itakuwa jambo langu lina kheri katika dunia yangu na akhira yangu, niwezeshe kwa ajili yangu na ulifanye kuwa ni jepesi. Unazoona kwambia sio maana yake ukilala, labda unaweza kuwa unaswali istikhara, unaswali istikhara unataka kuoa, unaswali istikhara unataka kusafiri kwenda sehemu fulani kwa ajili ya jambo la kheri, unataka Allah kuwezeshe. Au inawezekana istikhara yako ni istikhara unataka kufanya biashara na mtu lakini humjui, Allah ndiye anayemjua. Allah ndiye anatujua sisi. Wewe unaweza kuona mimi nacheka na bashasha, nazungumza na wewe, nazungumza na wewe vizuri, naonyesha mazuri, lakini anayejua kuwa leo mimi natoa tabasamu nene kwako, anayejua kwamba kesho naweza kugeuka kuwa simba kwako ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana ile istikhara unataka Allah akuoneshe, lakini kuonesha ni kwamba ukilala usiku uone amekuja ule mtu anacheka na wewe, anatabasamu, anakusaidia, ndio utajua kwamba wewe tulifanya naye pamoja atakuwa kheri. Sio lazima hiyo. Na wala sio lazima kwamba unataka kujua mwanamke ni mbaya, aje kwenye njozi ameshika kisu anataka kudunga. Sasa ukishtuka sasa, istikhara, huyu mwanamke sio wa kheri. Sio lazima iwe hivyo. Inawezekana umeswali istikhara roho yako ikawa nyeusi tu. Yaani ulivyolala, kabla ya kulala, namna alivyokuwa yule mtu katika moyo wako, umeamka ni tofauti. Umefahamu? Tayari unamdhani kuwa hamwezi kwenda pamoja. Roho yako kwa lugha fupi haikupi kuendelea naye kwenye lile jambo. Hiyo imetokea baada ya istikhara. Nasema ni miongoni mwa majibu ya istikhara. Moyo wako unatoa tafsiri. Naeleweka vizuri? Lakini Katika kuonesha kwamba jambo lako sio la kheri unakuwa unataka kulifanya na mtu na umesali istikhara, ni Allah kutokulirahisisha. Sheria nzuri. Una hela sehemu fulani, una hela sehemu fulani, na mtu anaweza yaani hashindwi kukupa ile pesa ili ufanye ile jambo na ukusudia kulifanya. Ukiona kupiga kalenda au unakwenda ni jambo la watu wengi, watu wanakhtalifiana, wanagombana, ni miongoni mwa mambo yenye kuonesha istikhara yako majibu yako ni haya. Si unanielewa ndugu yangu? Unanipata vizuri?
Fadhila, kuna sehemu yani kitu ambacho kwa nataka yani hukumu ya kuamini hizi imani, yani mathalan, labda nirudie tena, mathalan labda una mega tonge la kwanza hujaliweka mdomoni likadondoka, yani ukaamini kwamba huenda hiki chakula kina sumu, alafu imani ikaja ukakiacha kile chakula.
Na hiyo imani sio sahihi hapo.
Ndio kwa sasa ni shirki mpaka mauti ukaahirisha.
Na sio shiriki. Kuna vitu, unaona, kuna vitu sisi huwa tunavihukumu kwa kuwa hatujui kuwa tumetoa hukumu kimakosa, lakini vinaingia katika imani za kishirikina. Nikupe mfano. Si huwa inakuja hivi, akionekana mtoto amebeba, yaani mtoto mdogo amechukua sufuria amebeba kichwani, watu huwa wanatoa tafsiri. Au anaonekana mtoto asubuhi amechukua fagio, anafanyaje? Anafagia. Watu hawatoi tafsiri. Sio ushirikina, lakini ni katika zile imani ambazo wale washirikina huwa wanaziamini. Wewe hujaenda kwa mganga, lakini toka hapo wakati mwingine si utokezea, umekaa hivi unaona kichezo, hii nani ya mboni ya chini inacheza, au unaona mboni ya juu inafanyaje, inacheza. Nafikiri wewe unatoa tafsiri kama ni chini au juu. Mimi nilikuwa sikumbuki. Ni ya juu ndio kheri, ya chini ndio shari, sikumbuki. Lakini natoka tafsiri. Tuko Uswahilini tunajua hayo. Leo na kichezo bana chini bana. Umeona? Sasa wenye kujua tafsiri sasa, jiandae, kuna msiba katika familia yako, kuna mtu atakufa. Inaweza ikatokezea hivyo hata usifanyeje. Au umekaa hivyo unaona kiganja kinawasha. Ndio akwambiaje? Hela hizo. Sio ushirikina, lakini katika zile imani za ni kuziacha. Unaweza ukigawanya ikawasha we, kesho ukapigwa panga hapa. Ni hela hizo. Umefahamu? Kwa hiyo ni vizuri kama tumefahamu tunaacha. Lakini nimekupa tafsiri tu sasa kwamba kuna wakati mwingine unaweza ukatoa tafsiri kuwa huko unakokwenda roho yako imekataa kupitia kilichotokea. Using'ang'anize. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa natubu ilaika. Nafikiri wewe libakisha.